Imefika mahali heshima ya nchi sasa inakwenda kuporomoka, kwa sababu kila mmoja anakuwa ni msemaji. Sisi viongozi wa dini tunasema, wabunge wenyewe wanasuguana, sijui nani wanasema, wanasiasa wanasema. Ndugu zangu, tumempa rais nchi atuongoze, ana wanasheria, tena kila wizara kuna wanasheria, ni kitengo cha wanasheria, sio mwanasheria, wanasheria. Kuna mwanasheria wa bunge na wanasheria wake waandamizi. Haya, kuna jaji mkuu, kuna na majaji, kuna na nani, kuna bunge ambalo ndo tumeliamini. Kama mchakato wameuchakata, wamefika mahali wameona manufaa yetu yako mahali hapa, sisi tumepewa nafasi tu ya kuambiwa mkataba huu hapa, oneni na nyinyi. Hizi kelele ni za nini? Kelele ni za nini? Kila mmoja anajua, wengine hata mkataba wenyewe hawajaupitia. Hivi rais atakuwa na wazimu kiasi gani kwamba auze bandari? Ni nchi gani hiyo itatokea duniani? Hebu tuheshimu uongozi. Au kwa sababu aliyesimama pale ni mwanamke ndio kelele zote? Au kwa sababu aliyesimama pale ana hijabu ndio kelele zote? Ifike mahali maamuzi yanapofanyika na tu watu wetu tumeweka pale, tuwaamini kwamba hawa ni viongozi sahihi. Yamefanyika mengi, mikataba imeingiwa mingi, wala hatuijui. Tumetulia kimya. Wachina wamekaa hapo kwenye bandari ile miaka 30. Wanaitwa nani wale? Haya ndio yao. Miaka 30 wamekaa kimya, hakuna alikuwa anatafuta mkataba wa Wachina. Meli zinapotea, sijui makontena yanapotea, maushu. Kila siku marehemu Magufuli alikuwa anahangaika na bandari. Nyie alikuwa muoni? Watu mbona walikuwa hawasemi? Sasa kuna mianya ya watu pale inataka kufungwa, watu ndio wanapiga makelele. Kuna watu wana maslahi yao pale binafsi, hao wanaopoteza bandari, wanaopoteza meli, wanaopoteza makontena, hao wanaokwepa ushuru ndio wanaotengeneza agenda hii ya kutaka bandari ile isitolewe kwa watu ambao ni sahihi. Sisi hatujui sana, lakini tunasema tuiache serikali ifanye vile inavyofanya. Si wako watu wanasema mimi siendi kwenye uchaguzi bwana, nitakalotokea na litokee. Si wapo hao? Na sisi tu yao. Watu wamenyamaza kimya, hawasemi chochote. Baada ya yale maandamano wanaona kama tumeshamaliza vile mambo yameisha, watu wanaendelea na mipango yao. Maimamu wamenyamaza kimya, hawasemi chochote. Watu wanawaambia watu Arafa ni leo, maimamu nao pia wako kwenye mkumbo huo, wanauliza jamani, vipi katibu, mbona wenzetu wanapiga takbira jamani, lakini angalieni hili jambo.